Mapato, kwa sababu siku zote tulikuwa tunaambiwa Tanzania ni maskini, na mimi nafahamu Tanzania sio maskini.
Magufuli na Mungu tusamehe Watanzania. Magufuli na Mungu tusamehe Watanzania. Kwa picha tuliyowaonyesha, tusamehe Watanzania. Kwa maneno tunayoweza nena, tusamehe Watanzania. Kwa matendo tunayoweza tenda, tusamehe Watanzania. Magufuli na Mungu tusamehe Watanzania. Hata ningekuwa mimi ningehitaji moyo wa ziada kuwatendea mema wanaonitukana, ningehitaji moyo wa ziada kuona wanamshangilia mtu anayenitukana, ningehitaji moyo wa ziada kuona watu nawatendea mema lakini hawaoni, ningehitaji moyo wa ziada kusikia wanasema Mbeya bado pagumu, ningehitaji moyo wa ziada. Kweli utusamee Watanzania na hasa wana Mbeya. Wingi wa mambo ambayo Mungu ameyatenda kupitia Magufuli haikutakiwa Watanzania tumuonyeshe dharau mjumbe wako, tumuonyeshe kebei aina yoyote.
Mumshangilie Mungu ndugu zangu wana Geita. Tumshangilie
Magufuli alivyojidhabihu kwa ajili ya taifa la Tanzania. Ukweli haikutakiwa atokee mtu yoyote amunene vibaya Magufuli, apambana makupingana na Magufuli. Watanzania tulitakiwa wote kwa sauti moja tuseme Magufuli asizunguke tena kupiga makelele. Hiyo ndiyo ingekuwa ni asante yetu kwa yale ameifanyia nchi yetu. Hata sijui anatokea wapi mtu anayepingana naye ama kumsema vibaya, na Mtanzania anamsikiliza ama kumshangilia. Hao ndio wapinga Kristo hao. Njia aliyotumia Magufuli kuitoa Tanzania kwenye korona, hiyo peke yake ilitosha. Wote tumkiri kwamba huyu ni shujaa. Lakini cha ajabu walioishabikia korona na kutaka nyumba za ibada zifungwe ndio wanaohubiri haki. Sijui haki ingetoka wapi, nyumba za ibada zingefungwa.
Sisi hapa tukasema hapana, makanisa, misikiti, watu waende wakamwombe Mungu, kwa sababu palipo na Mungu pana ushindi, na Mungu hashindwi.
Ingine angefuata mashinikizo yao ya kufunga nchi. Sijui hao watu wanaokwenda kuwahutubia viwanjani wangewatoa wapi? Lakini kwa maamuzi ya kishujaa ya Magufuli Watoa barakoa mdomoni, na sasa hiyo midomo yao wanaitumia kumtukana. Hata ningekuwa mimi
Ningehitaji moyo wa ziada,
kuwatendea mema wanaonitukana,
ningehitaji moyo wa ziada,
kuona wanamshangilia mtu anayenitukana,
ningehitaji moyo wa ziada,
kuona watu nawatendea mema lakini hawaoni,
ningehitaji moyo wa ziada,
kusikia wanasema Mbeya bado pagumu.
ningehitaji moyo wa ziada.
Ukweli utusamee Watanzania na hasa wana Mbeya. Sasa wasikilize wanaokosoa ama kupinga. Mtu mwenyewe ana rekodi yoyote ya wema, eti kwa sababu tu ya ufundi wa kusema na kukosoa, eti huyo ndiye awe rais wetu. Asijue tunawajua fika. Mafundi wa mipango huwa sio wazuri kwenye utendaji. Mafundi wa kukosoa ni wale wasioweza. Kwanza wanakosoa ili hali hawatuonyeshi mifano ya matendo waliowahi kutenda huko nyuma. Zaidi tuliwahi kuona wakipinga pinga tu, mema yote walikuwa wakipinga pinga tu. Maandiko yanasema aliye mwaminifu kwa dogo aweza kuwa mwaminifu kwa kubwa. Sasa wao waliwahi kuwa wabunge hata wana ujasiri wa kusema waliowaifanya nyuma eti hao ndio wanataka tuwape nchi. We, malalamiko yao mengine eti Tanzania muna uhuru. Ni kweli uhuru wa wezi na mafisadi haupo, lakini kwa wenye haki huu ndio wakati kuna uhuru kuliko wakati mwingi uliowahi kupita. Na lalamiko lao lingine ambalo sipokuwa na akili sawasawa unaweza ukaona kuwa lina mantiki, eti kwa nini kajengewa uwanja wa ndege Chato? Hili siwezi kulijibia kwa njia ya wimbo, kwa sababu litahitaji maelezo marefu. Unifuatilie kwenye klipu ya mazungumzo ya kawaida inayohusiana na kwa nini ajengewe uwanja Chato. Nasema kumtukana Magufuli,
Kututukana Watanzania,
kumsema vibaya Magufuli,
kutudharau Watanzania,
kujisema upinzani ndo kuwa na akili,
kututukana Watanzania,
kwamba musemayo nyie ndiyo ya maana peke yenu,
kutudharau Watanzania,
kwamba wengine hatuna uwezo wa kufikiri hata kidogo. Tukipongeza mema eti tunajikomba kwa utawala, tukiwapongeza ninyi eti ndo mnastahili,
kututukana Watanzania,
wakati mulisimama upande wa shetani wakati wa korona.
Watanzania,
Nasema kumtukana Magufuli,
kututukana Watanzania,
kumtukana rais wa Tanzania,